Majina naitwa Hussein Shabani, ni mshabiki wa Mwadui, na nachotaka kuambia wana Simba wote kwamba mechi itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu tageti ya Simba kubwa ni kuchukua ubingwa, ila tageti kubwa ya Mwadui ni kutokushuka daraja. Na ukicheki Mwadui yuko kwenye mstari wa kushuka daraja na atapambana jinsi atakavyoweza ili asishuke daraja. Lengo kubwa la Mwadui ni kuifanya Shinyanga ili tuendelee kuwaona Simba na Yanga tena wakija hapa. Lengo kubwa ni kutokushuka daraja, na kwa sababu anataka yeye asishuke daraja ni lazima tu apate matokeo kwenye mechi ya leo. Kwa nachotaka kuambia wana Simba wasiingie na matokeo yao moja kwa moja, mechi itakuwa ngumu. Wote tuingie tukaangalie mpira, matokeo atakayotokea basi, kwa sababu mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kudraw. Sasa lolote litakalotokea, usiseme kwamba Mwadui ni mbovu kiasi hicho. Maanake hata mechi ya kwanza huyu Mwadui ndo alimfunga Simba hapa hapa kwenye uwanja wa Kambarage. Ila leo hii wanakutana tena kwenye uwanja huu huu. Huwezi kufahamu kwamba yule mbovu siku zote ndo anapataga matokeo mazuri kwa mzuri.
Pengine sisi tunawaambia neno gani mashabiki wa Mwadui ambao wameonekana kukata tamaa kwa sasa hivi?
Washabiki wa Mwadui tusikate tamaa, kwa sababu timu bado ipo, bado nafasi tunazo, kwamba tukishinda mechi zetu zote bado tunaweza tukawa kwenye nafasi nzuri kabisa na tukaendelea kusalia kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu ujao.
Unatoa neno gani kwa Wanashinyanga?
Wanashinyanga wote tuungamane, tushikamane tu ili kuisupport Mwadui, ili kwa sababu hii burudani tunaiona kwa siku ya leo, Mwadui akishuka tutaiona tena, tutabaki kuziona kwenye TV na sehemu zingine ambazo wanacheza. Labda tutakuwa tunatumia gharama zetu sana kwenda labda Mwanza ambako timu zitakuwa bado zinashiriki ligi kuu, ila sana sana huku tutakuwa labda tumepata bahati ya kupangiwa timu zetu zitakaposhuka, labda tumepata bahati ya kupangiwa kwenye FA, ndio tutakuwa tunaziona hizo Simba na Yanga huku, ila kama so FA hatutaziona tena endapo Mwadui atakaposhuka daraja. Maana tulikuwa na timu ya kwanza, tulikuwa na timu mbili, moja imeshashuka daraja, sasa hivi iko daraja la pili, ila tunaziombea timu zetu zote zilipande ligi kuu ili hii burudani iendelee. Wana Mwadui wote wana Shinyanga, tunaombeni tushikamane, tuungamane kwa pamoja ili kuisupport Mwadui na timu zetu zote za Shinyanga ziendelee kuwa na matokeo bora.
Kwa majina anaitwa Tarik Selemani, ni mshabiki wa Yanga. Nimekuja kufuatilia hii mechi kati ya Simba na Mwadui. Kwangu mimi kama mshabiki wa Mwadui au mwana Shinyanga, naiombea Mwadui leo iweze kupata ushindi ili iweze kujinusuru mkiani, kwa sababu Mwadui ikishuka daraja sasa hivi Shinyanga takuwa hatuna nini, hatuna timu. Kwa hiyo sisi kama wana Shinyanga tuache tofauti zetu, tuje tuisupport Mwadui.
Lakini Simba wamekuwa wakifanya vizuri hasa kwenye michuano ya ligi kuu, lakini pia kimataifa. Pengine halikupi wasiwasi ili kwamba wanaweza wakaja na msimu ambao leo wakafunga goli nyingi kama.
Kwa hii hainipi wasiwasi, lakini kitu kikubwa ni kwamba kitu kimoja, wachezaji inabidi wajitathmini, wapambane, wajue majukumu yao. Kiufupi ni hivyo, akijua majukumu yao, akipambana, pointi tatu zinaweza zikapatikana.
Mashabiki wa Mwadui wameonekana kukata tamaa sana kutokana na kuandaa timu yao kuonekana iko pabaya. Pengine unatoa neno gani kwao wewe kama shabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Mwadui wamekata tamaa kutokana na mfululizo wa matokeo mabovu, ila sasa sisi kama wana Shinyanga, mashabiki wa Mwadui baadhi ambao tupo hatuna katika kipindi kigumu, ni lazima tuungane, tushikamane ili tuinusuru timu yetu.
Nikushukuru sana kaka.
Asante.